Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumamosi hii hapa mpenzi mtazamaji, ni tarehe 22 mwezi huu hapa wa kwanza, mwezi wa pili mwaka 2020. Karibu sana nikusogezea vichwa hivi hapa vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mimi nisikupotezea wakati, nianze kuletea vichwa hivi hapa vya habari. Nianze na gazeti hili hapa la Mwanaspoti, wanakuambia Sven ashikilia dili la Dilunga. Pia anakuambia Senzo afunguka, wanakuambia Tarek atajwa, Samata azua hofu. Pia anakuambia Mkude tunataka pointi 100. Pia anakuambia leo Jumamosi ni Simba pamoja na Biashara saa 1 usiku uwanja wa Taifa, vigogo Yanga waja na gia mpya. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Wema Sepetu kama noma na iwe noma, nimechoka masimango. Wanakuambia virusi vya corona vyazidi kusambaa na kuua. Zigo la kina Lugola latua kwa DPP ni baada ya TAKUKURU kukamilisha uchunguzi wake uliobaini viashiria vya makosa vya kuhujumu uchumi. Pia nakwambia kitendawili cha intelijensia mikutano ya kisiasa kigumu. Anakwambia mtuhumiwa wa kilimo cha bangi Moshi kortini, vibwagizo vinavyombeba mwari kwenye utendaji wa kazi, mapato ya Dodoma yapungua. Unaona, wanakuambia koti yatoa siku 14 kwa upande wa mashtaka suala la Lissu kurudishwa. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia hapa mbao Mwadui vita ya kushuka. Magdalena avunja rekodi ya taifa. Umeona katika gazeti la Nipashe ili hapa anatuambia Jamhuri yatwishwa zigo kuhusu kukamatwa Lissu. Pia anakuambia ni mshtuko, Lugola wenzake washtakiwa madai ya kuhujumu uchumi, uchunguzi wakamilika, jalada kutua kwa DPP. Hapo anakuambia JPM achangiwa fedha kuchukua fomu ya uraisi, kigogo wa TAKUKURU amwomba DPP ya ishe. Katika ukurasa nyuma nakwambia Emal kuamua Molinga na Tariki, Simba kunoga tena Taifa Leo. Sven ahidi burudani kasi ya mabao kuivaa Biashara huku akigeukia washambuliaji. Gazeti la Mtanzania hili hapa wanakwambia CCM wasajili mbunge wa 11 kutoka CUF pamoja na Chadema, hatima ya Lugola ya baki mikononi mwa DPP, yeye Andengenye na wengine 15 wakutwa na makosa ya kuhujumu uchumi. Pia anakwambia Wema, nimetumia dawa nyingi kupunguza mwili sasa basi. Anakwambia kukamatwa kwa Lissu kujulikana baada ya siku 14, wagonjwa wa moyo waongezeka mara tatu JKCI. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Messi aitoa Barcelona ligi ya mabingwa, Eymael aibadilisha mkakati huko Coastal Union. Pia hapa anakuambia katika gazeti la Habari Leo, Dr. Shein ataka Sadiki kujiandaa na maafa. Anakuambia kina Lugola kesi ya kuhujumu ya nukia, CCM yavuna mbunge mwingine. Wanakuambia wa Ethiopia wanaswa kwenye buti wakisafirishwa. Anakuambia Majaliwa akerwa madai holele ya fidia. Leo Simba biashara kukiwasha. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Maxim wakubali wazawa, Wema afya yangu haina tatizo, Simba biashara wanakuambia kukiwasha. Wanakuambia hapo kimya RT wamshangaza Simbu. Gazeti la Uhuru wanakuambia hatima ya mkataba tata wa kina Lugola mikononi mwa NPS, Arusha ya kabidhi ada ya fomu ya uraisi. Pia anakuambia virus nchi ya Sadiki zaibua mbinu kukabiliana na corona. Lulu Diva humtoi kwa mkwanja. Haya, gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma nakwambia Yanga Sports Club walipuka. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanatuambia kwamba Chadema Pwani wataka neki iongeze muda, hakuna atakaye kosa kitambulisho cha taifa. Yanga yashtukia hujuma. Kangi atwishwa kesi ya kuhujumu uchumi. TAKUKURU wapeleka faili lake kwa DPP. Yamo Wamo vigogo wengine 17. Anakwambia fariki akiwa chini ya polisi, Maalim Seif, huu ni mwaka wangu. Awandaa wa Zanzibari kukaa mkao wa kula. Korti yatoa siku 14 hatima wadhamini wa Lissu. Ukurasa nyuma nakwambia Yanga yashtukia hujuma ni kuelekea pambano la watani wa jadi. Ndali ya Gije tupo tayari kwa mapambano kochang. Kaambia kila mtu apambane na hali yake. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti ya leo siku hii ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa pili. Asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho.